Haya, ukawa unaombea mambo yako.
Basi nikawa napanda, namwambia Mungu, ninapopanda huu mlima kwa mateso, hayo mateso nilionayo yakaishe, mume wangu apate kazi, mtoto wangu apate kazi.
Una mtoto ambaye ana kazi?
Na mtoto amesoma, amemaliza chuo kikuu.
Chuo kikuu.
Chuo kikuu baba. Mtoto ana akili. Mtoto sijui ni nini hata kilikuwa kinamfunga. Nikawa nasema Mungu, hicho kifungo kilichomng'ang'ania mtoto wangu na mume wangu kikatike. Ninapopanda huu mlima kwa mateso, hivyo vifungo viwaachie.
Oi.
Tulipofika tena huko juu mlimani sasa baba, ulipokuwa unatuongoza yale maombi ya kukata vile vifungo, nikawa nakata, nikakata, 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 vikatike kwa mume, vikatike kwa mtoto, hivyo vifungo vilivyoshikilia viwaachie leo.
Ya. Oh.
Oh. Baada ya kushuka Alhamisi, kwanza nilikuwa nashuka, nikawa nasikia nguvu inaniishia, yaani nguvu inaniishia miguuni, nikawa najisikia vibaya, lakini najikaza, nikashuka.
Oi.
Nilipofika nyumbani baba, nikakuta familia yangu iko sawa, nikaingia, wakanishangilia, wakanipa pole, nikaingia. Mtoto wangu akawa ananiomba nauli, ananiambia mama, naomba nauli niende kwa bibi,
Yupi huyo?
kwa mama yangu.
Huyo mtoto anaitwa ni yule wa chuo kikuu ambaye amekaa tu hana kazi, ndiye anakuomba nauli aende kwa bibi.
Huyo mtoto sasa, yule wa chuo kikuu, ananiomba nauli aende kwa bibi yake.
Sawa?
Rohoni sijasikia kumpa hiyo nauli, sio kwamba nilikuwa sina, nilikuwa ninayo, lakini sikusikia kumpa.
Aha. Ndio.
Baadaye nikawa najiuliza rohoni, huyu mtoto ananiomba nauli na mimi nimetoka mlimani, mimi nilikuwa namuombea apate kazi, yeye anaomba nauli ya kwenda kukaa na bibi yake. Nikasema hapana, nikamwambia mimi sina nauli. Nikakaa hiyo siku ikaisha, hiyo siku ya Alhamisi. Ijumaa asubuhi akaniambia kuna rafiki yake amempigia simu, akamwambia Vanessa, una kazi? Akamwambia sina. Akamwambia ngoja nikupe namba ya mzungu uongee naye, mpigie huyo mzungu uongee naye.
Siku hiyo sasa Ijumaa, angalia maajabu.
Ijumaa sasa.
Aha.
Haya, akampigia huyo mzungu simu, huyo mzungu akamwambia aende.
Aha. Aha.
Akaenda hiyo Ijumaa, akapewa interview, akamwambia kesho saa 8 rudi, siku ya Jumamosi.
Aha. Aha. Jumamosi saa 8 ya mchana.
Jumamosi saa 8 rudi.
Aha.
Alipofika, oh, sijui niwaambie nini jamani.
Aha.
Akaambiwa anza kazi.
Saa hiyo hiyo, Jumamosi hiyo hiyo, saa 8 hiyo hiyo, maombi ya mlimani ya kuunganishwa na kamba ya fedha, kuunganishwa na kamba ya hela, kuunganishwa na kamba ya kazi.
Saa hiyo hiyo akaambiwa anza kazi.
Maana ukiwa na kazi utapata hela yako. Kuunganishwa.
Muona Mungu,
Wangapi wako tayari waunganishwe na kamba ya pesa?
nimemwona Mungu jamani, nimemwona
Oh.
Kuna